Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swala langu 373 tupatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, mbunge viti maalum lenye kipengele A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 kifungu cha 171A, 171B na 171C, biashara ya pyramid schemes au upatu ni haramu na huendeshwa kinyume na sheria na taratibu za nchi. Ili kudhibiti biashara hiyo, serikali huchukua hatua dhidi ya wahusika kama ilivyofanya kwa taasisi ya DESI. Aidha, serikali itaendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu ubaya na madhara ya biashara ya upatu. Mathalan, tarehe 14 Juni 2017, Benki Kuu ya Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana ilitoa taarifa kwa umma kuhusu madhara ya biashara ya upatu na kuwahimiza wananchi kutoa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika pindi wanapopata taarifa ya baadhi ya watu au taasisi kujihusisha na biashara ya upatu. B. Mheshimiwa Naibu Spika, biashara ya upatu sio biashara halali, hivyo hakuna mtu au taasisi yenye leseni ya kufanya biashara hiyo. Kampuni au watu binafsi wanaojihusisha na biashara hiyo wanavunja sheria na wakibainika watachukuliwa hatua za kisheria.
Mheshimiwa Munira Khatib, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize masuala mawili ya nyongeza. Pamoja na serikali kudhibiti makampuni haya haramu kufanya biashara hii, ila yamekuwepo baadhi ya makampuni haya yanayoendesha biashara hii kinyume na sheria. Je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia waathirika ambao kwa fedha zao zimetapeliwa katika makampuni haya? Suala la pili, waathirika wakubwa wa biashara hii ni kina mama na vijana kutokana na mikopo yenye riba kubwa kwa mabenki. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwasaidia vijana na kina mama kuwapa mikopo yenye riba nafuu ili kuepukana na biashara hii haramu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Munira Mustafa Khatib, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, kuwasaidia waathirika wa fedha hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba washiriki wa biashara hii haramu wote, yule anayewashajihisha watu kufanya biashara hii na wale wanaoshiriki biashara hii, wote wameshiriki kwenye biashara haramu kutokana na sheria ya makosa ya jinai kama nilivyotaja kifungu 171A, B na C. Wote wawili wanatenda kosa na wote wawili hawatakiwi kusaidiwa chochote zaidi ya kupata adhabu ya kushiriki katika biashara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swali lake la pili, ni vipi serikali inawasaidia vijana na akina mama? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhamira njema kabisa serikali yetu ilileta sheria hapa ya microfinance, sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2018, ambapo kanuni zake zinakamilika na zitaanza kutumika kuanzia tarehe 1 Julai 2019 ili kuhakikisha vijana na akina mama wanapata mikopo kutoka kwenye taasisi halali ambazo zinatoza riba yenye kulipika, riba ambayo ni nafuu kabisa kwa vijana wetu na akina mama. Lakini pili, serikali yetu kupitia bunge lako tukufu mwaka 2018 ilipitisha mabadiliko ya sheria kwenye sheria ya fedha kuhakikisha 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri inakuwa sasa ni lazima na ni sheria kwa wakurugenzi wote wa halmashauri kutoa 10% hii, na 10% hii ya mikopo inapotolewa haitozwi kodi yoyote, haitozwi riba yoyote, riba yake ni sifuri.
Ili akina mama na vijana wapate fedha hii waweze kufanya biashara zao bila kulipa riba yoyote. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, chini ya Wizara ya Fedha na Mipango tuna taasisi ya Self Microfinance Bank ambayo inatoa mikopo katika riba nafuu sana kwa akina mama na vijana na imefanya vizuri katika mikoa mbalimbali. Naomba niwaombe na niwatake vijana wetu na akina mama wasijihusishe kwenye biashara haramu, ila waende kwenye taasisi ambazo ni halali zenye dhamira njema ya kujenga uchumi wa taifa letu.
Waheshimiwa Wabunge, tumalizie Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Engineer Christopher Kajoro Chiza, mbunge wa Buyungu, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wananchi wa Kakonko kwa Kigoma na